Kamati tendaji ya parokia, makatekista ambao nawakilisha makatekista wote wa parokia yetu, vyama vya kitume mbalimbali ambavyo mmo ndani na waamini wote kwa ujumla. Kristo tumaini letu. Kristo. Mimi nipende kushukuru kwanza kwa mapokezi yenu mazuri na makubwa ambayo mmetupokea. Hatukuwa na ratiba kwa kweli ya muda mrefu ya kusema kuwa tunakuja hapa, imekuwa ni ya kushtukiza sana, lakini mmeridhia kutupokea na kuturuhusu tuje tusali pamoja nanyi, tule pamoja nanyi, tukae pamoja nanyi, na mmetuambia hivi kuwa tulale huku huku, kesho ndio tuondoke. Tuwashukuru sana. Huo ni ukarimu wa kiwango cha SGR kubwa mno ambao kwa kweli tunakiri kuupokea kutoka kwenu na tunasema asante sana wanamlali. Tumefurahi kuwa nanyi, lakini tumefurahi kuona na ninyi pia mkitufurahia. Kumbe kufurahiana kwa namna hii ndio kuiendeleza Injili. Asanteni sana. Na nitumie nafasi hii kwa kweli kuwashukuru ninyi nyote wanamlali kwa sadaka na majitoleo yenu makubwa. Sababu nafika kwa mara ya kwanza, nisisite kuongelea juu ya habari ya mlivyopata juu ya taarifa zangu za uteuzi, lakini na kushirikiana katika sala kuhakikisha kuwa jambo haliharibiki hapo katikati. Maana kuteuliwa ni jambo lingine na kufikia katika ule uteuzi ni jambo lingine pia. Tumaini kuwa mliposikia mmeendelea kusali na kuniunga mkono hapa na pale katika mambo mengi, na ninawashukuru sana kwa kina katika hilo. Ninakiri kusindikizwa na wanamlali wengi kwenye misa ya uaskofisho kule Dodoma, lakini pia hata misa yangu ya shukrani kule Lumuma, ya Lumuma mpaka na Mafene. Niliwaona wawakilishi wa Mlali wakifika, watawa walikuwepo, ilinitia faraja na amani kubwa kweli. Nikajua zile ndio nilizokuwa naitikia zilikuwa zina wafuasi wengi sana ambao wananifuata kwa sala, na si kwa sala tu, kiroho na kimwili pia. Kwa nawashukuruni sana na nizidi kuwaomba basi muendelee kusali na kuniombea ili niifanye hii kazi pasipo kumuudhi mtu yeyote, lakini pia na kumuumiza mtu yeyote. Naomba sana hilo. Baada ya kutoa salamu hizo za kwangu za mimi kama mimi, nitoe salamu sasa za jimbo. Tunawashukuru sana kwa namna ambavyo mmeshiriki na jimbo letu katika mambo mbalimbali ya ambayo yanahitajika kule jimboni. Tumeitisha mara kadhaa harambee kwa ajili ya ujenzi wa ofisi za jimbo ambazo hatukuwa nazo, mmeitikia vizuri. Tumeitisha kuna michango kama ya fungu la 10 na mambo mbalimbali ya michango mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya parokia yetu na jimbo, na yenyewe mmeyafanya vizuri. Katika hayo tunawashukuru sana sana, na tunaomba muendelee kufanya hivyo kila tunapowaomba. Jambo moja tu niwahakikishie, kila tutakapokuwa tunawaomba mtambue tuna shida. Hii narudia, kila tutakapokuwa tunaomba mtambue kuwa tuna shida, na anayeweza kutukwamua katika hiyo shida ni wewe. Kwa hiyo tukija mtusaidie, na tutaomba kwa kupitia au sisi wenyewe moja kwa moja kwa tangazo au kupitia kwa viongozi wetu wa kiroho ambao wako hapa. Kwa hiyo watakapofikisha maombi yanayohusiana nao au na sisi, mtusaidie. Nasema hivyo kwa sababu uwepo wa watawa hapa na uwepo wa mapadri hapa wametumwa na ofisi yetu.
Kwa ni jukumu letu pia kuangalia ustawi wao wa kiroho na kimwili. Kama kuna jambo lolote haliendi sawa, wakija kutuambia, tutawaambia nendeni mkawaambie waamini wa Mlali wawasaidie. Kwa watakuja kulitoa tangazo kama la kwao, lakini ni la kwetu. Mlipokee na muwasaidie. Sijui kama panaeleweka. Maana wakati mwingine tunapoombaomba hii michango, unapita sehemu nyingine nasema hivi kwa mtu unaweza ukatoa maji bwana kwenye kisima afu ukaenda kumwaga kwenye baharini. Hiyo ni misemo ya ajabu ya zamani ambayo imepitwa na wakati. Bahari ni nani? Bahari hakuna bahari, hakuna kisima, wote tunaendelea kuwa katika hali ile ile. Kwa hiyo nawaomba sana mfanye hivyo. Na ninapoomba mfanye hivyo, niwaombe pia mfanye vizuri kila Jumapili jumuiya inayopangiwa kufanya matoleo, yani inayokuwa zamu. Zamu sio tu kufanya usafi wa kanisa, zamu pia ni kuwalisha mapadi. Na nyie mna bahati nzuri sana na mbaya sana, mna mapadi wengi kuliko wengine wote, kwa sababu sehemu zingine zote huko padi ni mmoja mmoja, nyie mnao watatu, masista mnao wengi wako hapa, wengine huko wengine sister kabaki mmoja au wawili watatu kwa shida sana. Nyie hapa mnao wengi. Tumieni fursa hiyo kabla hatujawanyang'anya. Mmenielewa eh? Yaani msifikiri kuwa ulimwengu huu umeumbwa hapa kuweko na masista wengi hivi afu mnawafurahia tu, na mapadi wengi hivi mnafurahia tu. Kuna sehemu huko, yani kila tukichomoka kwenda pembeni kidogo, kilio chao, mtufanye kuwa parokia teule na mtuletee padri, mtufanye kuwa parokia teule na mtuletee padri. Zamani kigezo ilikuwa jengeni kwanza kanisa, siku hizi wanajenga. Ukiwaambia hivyo mwaka hauishi, wanajenga kanisa. Tukawaambia hivi kwa jengeni nyumba ya padri, mwaka hauishi, nyumba ya padri inakamilika. Sasa tumebadilisha vigezo, somesheni padri. Sasa ukifika hapo ndo pana shughuli, kwa sababu kusomesha padri yani kwa miaka michache sana atatumia miaka 10. Kwa hiyo wakisubiri parokia miaka 10, hapo ndo wanapata ugumu kidogo. Lakini ninachotaka kusema kuwa mapadi ni wachache, ninyi mliokuwa nao watumieni vizuri. Jumuiya inayokuwa zamu ichukulie kuwa padri ameenda kwenye familia yao wiki zima, utamlisha nini? Sasa kwa sababu hawaji kule kwenye familia zenu na hawa watawa hawaji kule, ndio maana tumesema hivi, kwa hivyo vitu mtuletee hapa, mvilete hapa ili waje. Vinginevyo sisi tukikwama, si mnang'ang'ania kuwa nao, tunawasambaza tu kwa ya familia fulani utapambana naye huyu, familia fulani huyu, familia fulani huyu, wiki nzima. Ukimaliza wiki zamu yako imeisha, tunampeleka familia nyingine. Unamlisha asubuhi, mchana na jioni. Unaona eh? Hapo patamu eh? Sasa kabla hatujafikia huko, naomba sana tujitahidi sana tunapoomba misaada au michango yenu ya kuwategemeza mapadri, mtuelewe, tuwasaidie mapadri wetu. Na wenyewe wametoka katika familia kama za kwetu. Familia zao zimetoa sadaka kubwa kutuachia sisi. Sasa tena tuwaombe kule tena familia zao tena zianze kuleta huko unga, zilete maharagi, zilete kuku, zilete hapana. Alafu hao wanakula vile vile vitu ambavyo ninyi mnakula nyumbani. Nyie leteni vile vile mnavyokula. Nyie kuku mnakula nyumbani hamli? Kuku zije hapa. Mayai mnakula nyumbani nyie? Tena mpaka na yakanga. Na mimi nimeyala leo hapa, muyalete. Na wenyewe watakula, sawa eh? Ugali mnakula eh? Mkileta unga hapa atakula, ila ukipika ugali huko labda utafutie sehemu ya kufanya usipoe muda wa wiki nzima. Kwa hiyo badala yake wewe unaleta ugali, unaleta mchele, unaleta viazi, unaleta miogo, unaleta karoti, unaleta hoho, unaleta chumvi, unaleta sukari, unaleta maziwa, unaleta mbuzi, unaleta ng'ombe. Yaani mchango wako kwa wiki, mimi nataka mapadi wangu watafune nyama za ng'ombe na supu mpaka wiki iishe, na watawa wangu mnaleta hivyo. Sawa jamani?
Mimi nawaomba sana katika hilo, na huku ndiko kutembea na kanisa lenyewe. Kanisa sasa hivi linahitaji hivyo. Najua bahati mbaya sana ndugu zangu wenyewe wa Mlali na mimi wa Lumuma tuko sawa tu, kwa sababu tulipitia hizi parokia hizi zilianzishwa na wamisionari hizi. Sasa wale jamaa walishaondokaga siku nyingi, hawapo. Alafu hata wangekuwepo kule kwao sasa hivi hali kuna machafuko kule, hakuna uwezekano tena wa kutoa misaada sana. Kwa sasa hivi mjomba wangu ni wewe, shangazi yangu ni wewe. Mtindo kwa sasa hivi kuwa naenda kwa wajomba huko na kwa kina shangazi wakanipe nije huku nifanye kitu, hamna, ni ninyi. Mkiamua kununua gari mtanunua ninyi, mkiamua kununua ndege ya parokia ni ninyi wenyewe, mkae muamue mfanye. Kwa jitahidini. Lakini zaidi ninayotaka kusema pia juu yenu katika siku hii ya leo, jiwekeeni mipango mizuri inayotekelezeka kama parokia, lakini pia hata katika ngazi ya familia. Kwa mfano, usije ukapanga katika familia yako, unajua kabisa wewe kipato chako ni milioni 2 kwa mwaka, unapanga mipango ya milioni 50. Utapata kichaa, utakupeleka Mirembe. Kwa sababu utakuwa unahangaika tu, kwa nini sikufika, kwa nini sikufika? Kipato chako ni kidogo. Kwanza fanya jitihada ya kuzalisha upate kikubwa, alafu ndio uweke lengo hilo la kupata mikubwa. Vinginevyo tuweke malengo au tuweke mipango ambayo tunaweza tukaifikia. Na katika hilo naomba tutumie vizuri sana mvua zinazoendelea. Tumeambiwa tayari kuwa inawezekana tukawa na upungufu wa mvua kwa maeneo yetu haya ya Dodoma kwa mwaka huu, licha ya kuwa mvua za mwanzo zimekuwa kubwa sana. Lakini basi sasa hivi walau tufanye kitu fulani na tukalima yale mazao ambayo yanastahimili kidogo ukame. Tukilima alizeti nyingi sana, kama tukikosa mahindi tukivuna alizeti, tutapata hela, tutaenda kununua mahindi sehemu ambayo wenzetu wamelima sana mahindi lakini alizeti hawakulima. Kwa hiyo tunaona kuna aina fulani ya mbadilishano, lakini tuangalie yale mazao ambayo yanastahimili ukame na tuyalime kweli. Lingine katika hilo, niombe sana juu ya habari ya kusomesha watoto. Ninyi wazazi mliokuwa hapa, nyakati za nyuma ilikuwa ni sahihi kuwa tuliweza kuishi bila elimu, lakini sio ulimwengu wa sasa. Sasa hivi bila elimu watoto watahangaika na watateseka sana. Tusipowapeleka shuleni hawa watoto hawa watageuka kuwa wezi katika nyumba zetu sisi wenyewe, kwa sababu lazima mfumo wa maisha utamhitaji kuwa na vitu fulani ambavyo angekuwa na elimu labda angevipata kwa kutumia ujuzi wake, lakini kwa sababu hana, atalazimika kwenda kuiba sehemu fulani ili avipate vile vitu, aendane na gurudumu la maisha linavyokwenda. Wekeni mipango mapema. Natumiaga lugha ngumu, lakini ndio hivyo. Mama, dada, ukishaona umeshika mimba, at least uwe na kianzio cha milioni 3 za kumsomesha huyo mtoto atakapokuwa mkubwa. Kama una ujiangalie, kwa sababu utatuandalia wahuni baadaye. Kwa hiyo jitahidini sana sana kuangalia juu ya habari ya kuwasomesha watoto ili wakaja kuliokoa taifa letu na familia zetu baadaye. Somesheni. Sisi tunasikitika sana kuona kuwa shule iko hapa alafu wanakuja kusoma watu wa mbali, hapa wachache wanakuja kusoma. Tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi jamani? Mmoja akasema tatizo ni ada. Ada sasa ndio nakwambia uweke malengo. Kwanza hapa kuna ada kubwa kweli hapa. Unafahamu ada ya St. Francis? Shule moja inaitwa St. Francis iko Mbeya. Unafahamu ada yake? Milioni hizi 5, hujaweka michango mingine mingine. Milioni 5. Na nafasi watu wanazishambulia kweli kweli. Ikishafika mwezi wa 10 hupati nafasi pale. Na mtoto aliyefaulu aliyepata A zote tena kwa mtihani wanaofanya wao, wengine hamna. Sasa hii shule iko hapa, ada iko chini, mnaalikwa mje msaidie hapa, hamna. Hata lete hata mtoto basi, utakuwa unatuletea mahindi wewe. Sasa utakula ugali, unatuletea mahindi tunapunguza kwenye ada. Unatuletea mahindi tunapunguza. Hivi haiwezekani? Au baba mkurugenzi vipi?
Mnapokea mahindi? Mnapokea mahindi, hata mafuta si wanatumia, wanaunga maharage. Tuleteni hizo, nyinyi mnalima sana huku nani alizeti huku. Leteni alizeti, leteni mtoto asome. Sio tulikuwa umekaa yani hata sehemu ya kulala huna, umepanga magunia ya alizeti, alafu na mtoto anakosa hata sehemu ya kulala. Mtoto mlete alale huku ili upate nafasi ya kulala kule. Alafu punguza zile alizeti zilete huku, mambo mengine yaende. Si sawa jamani? Sasa haya mambo tuyachangamkie. Tuyachangamkie sana. Tumezungukwa na shule, lakini sasa tusipozitumia zitatumika na wengine wa mbali. Kwa nawaomba sana katika hilo pia. Zaidi sana leo ni siku ya amani. Tukasherehekee mwaka mpya vizuri, lakini kwa amani na upendo, lakini tulete amani katika familia, tulete amani na katika jumuiya zetu. Niwaombe sana wakina baba, mwaka wa jubilei huu twendeni tukasali jumuiya. Na baba mpo? Wakanyosha mikono juu. Waka hiyo. Hii ndio nguzo imara ya kanisa hii. Yaani mnaponyoosha mimi mnanitia faraja. Lakini tukifika kwenye jumuiya, kuna shida kidogo. Naomba mjitahidi sana. Mwaka huu unapoanza huu, hiyo tarehe 1, usipange kukosa siku yoyote huko. Twendeni kwenye jumuiya, kwa sababu wenzetu katika jumuiya wanahitaji michango yetu, wanahitaji nguvu yetu, wanahitaji upendo wetu. Sawa jamani? Kwa nawaomba sana sana tujitahidi na tuwahamasishe wenzetu tufike kwenye jumuiya.